Now, kiti cha enzi cha Mungu kinaitwa madhabahu. Na tukikaribia kiti cha rehema, the city of mercy or the mercy seat, kiti cha rehema ili kupokea neema ya kutufaa wakati wa uhitaji. Kwa hiyo ni kiti cha rehema ambacho kina neema. Neema ni uwezesho wa kimungu kutuwezesha kuliko uwezo wetu wa kimwili wa kawaida, uwezo wa degree zetu za kawaida. When there is grace, degrees zinakaa. When there is grace, ability za watu zinakaa.
Yes.
Neema ikiwepo, bidii za watu zinakaa pembeni. Neema ikiwepo, unaweza ukakimbia sana, lakini ikatokea mtu mwenye neema, ukashangaa matairi yako, miguu yako imekuwa mizito. Mwenye neema anakuja, anakupita.
Yes.
Neema inapatikana kwenye kiti, na tukikaribie kiti cha rehema ili kupata neema ya kutufaa wakati wa uhitaji. Kwa hiyo mtoto wa Mungu hategemei brain tu peke yake. Mtoto wa Mungu anatakiwa awe na ingredient nyingine kwenye biashara yake inaitwa grace, kwenye kazi yake inaitwa grace, kwenye ndoa yake inaitwa grace.
Yes. Yes.
Ha, trust me my sisters, unaweza ukavaa vimini vyote mbele ya wanaume kama wanavyokufundisha wadau barabarani kwamba sijui ukiwa mloko, I wonder. Wanakuambia, oh, usiwe mlokole sana ukiwa kwenye ndoa. Wewe kuwa mlokole. Watu ni kama wanawazeveza, yani ni kama wanawatia ndimu hivi, wanawavuruga, wanakuambia, oh, unajua ukiwa umeokoka haimaanishi ndio uwe mshamba kwenye ndoa. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, hata huyo kahaba anayechukua mume wa mtu ana mganga anayemfuata. Kwa hiyo kukaa uchi tu peke yake, kuvaa bikini tu peke yake na vibukta vifupi sio dawa pekee walionayo. Na chanja chale wanachanja. Utanieleza nini mimi kuhusu Esther ambaye mfalme amemfungia mlango ili asiingie kwenye palace yake, na wakati huo huo linatoka tangazo la ndugu zake kuuawa? Huyo mtu mfalme wakati anamfungia mlango hakuwa amevaa night dress. So you should know, my sisters, wenzangu, mjue mnaposikiliza hao watu wasiwatoe kwenye imani. Sasa kujifanya hujanielewa. Omba wewe.